With the second pick in the 2009 NBA Draft, the Memphis Grizzlies select Hasheem Thabeet from Dar es Salaam, Tanzania, and the University of Connecticut.
In case you were wondering, did the commissioner really just say Tanzania? Yes, he did. Hasheem Thabeet becomes the first player in NBA history born in Tanzania. He's actually met three Tanzanian presidents. 7'3", 267-pound junior out of Connecticut is now a member of the Memphis Grizzlies.
Alright, niko hapa leo na Hasheem Thabeet. Hasheem, vipi mambo?
Salama, inakuwaje bwana?
Poa poa. Karibu sana katika kipindi chetu cha Hoops. Finally tumekupata hapa. So, najua Watanzania wote wanakujua kule. I don't want ku waste muda mwingi sana. Mimi nataka ku jump right into it. Kwanza niko very impressed. Nimeona every time unakuja Tanzania, naona unatumia muda wako mwingi sana huko na vijana na watoto kule kusaidia. Kinanifurahisha sana iko kitu. Ina kitu gani, motisha gani inakuamsha asubuhi kwenda kufanya kitu kama hiki?
Kinachoniamsha kila siku ni kutaka kukuza huu mchezo. Nimeweza kupata nafasi na kubarikiwa na kuweza kucheza katika level moja ya juu sana ambayo najaribu kila Mtanzania, naamini kila Mtanzania au kila kijana wa Kitanzania ambaye akiweka goals zake na dream zake ambapo anataka yeye anaweza akafikia haya malengo. Kwa hiyo kila siku nikirudi najaribu kukusanya group la watoto kadhaa, it doesn't matter the age, mostly from 8 to 15. Anybody that comes pale TANESCO na wakusanya, nafanya na nawafundisha vitu viwili vitatu kwa ajili naamini ukitaka kukuza mchezo wowote, basketball nimeona huko kuwa tokea utotoni ukianza kuwa develop wanaweza kafikia katika level fulani. Kwa hiyo nachojaribu na mimi ni kufanya vile, kufuatilia zile blueprint ambazo zimewekwa huko, kwa nini nchi za watu wanakuwa successful katika basketball and then we not. Kwa hiyo najaribu kuimplement vitu vidogo vidogo katika society, jamii yetu. Hopefully miaka ijayo michache ijayo tunaweza tukapata wachezaji katika higher level kimataifa.
Good. 2008, 2009 NACB ambayo Defensive Player of the Year. Right? 2009 ukawa Big East Player of the Year ambayo hapo wamewahi kushinda the likes of Alonzo Mourning, Patrick Ewing and all that. Kwa hiyo wewe ulikuwa bonge moja ya defensive player tunavyojua, sio ulikuwa bado huko mpaka hivi.
Till this day.
Ni kwamba bado hiyo ndio kitu una focus sana kuwafundisha watoto au unawafundisha kitu gani hawa watoto?
Basketball, nawafundisha basketball in general kwa sababu mchezo wa basketball, yeah, you can just be good in defense or you can just be really good in offense, ila ukibalance unaweza ukajipa chance zaidi, kwa sababu kabla hujafika pro wanaangalia, okay, unaweza ukafunga, je, unaweza ukacheza defense? Kwa hiyo ni kitu ambacho najaribu kufundisha sasa hivi ni fundamentals za basketball na wala sio upande mmoja au upande mwingine. Ni kwanza watoto waelewe kabisa jinsi basketball, kwa sababu basketball ni mchezo wa IQ, sio tu just kushoot na kufunga au kwa ajili mrefu unaweza ukascore, na kuna njia pia za kuweza kuwa open. Kwa hiyo vitu ambavyo vinahusiana na basketball yenyewe in general ndio vitu ambavyo najaribu kufanya.
So Hasheem, katika a lot of hizi program nazoona unazofanya ni it's more private. Kwa ninavyosema private ni kwamba nimeona una deal na Phineas, nimeona ume deal pale na JMK, Coach Bahati, umesha kudeal na Mambo Basketball pale pale ndio JMK under 19 ambayo mimi nilikuwa kama kocha na hata timu ya Wazalendo even though ilikuwa ya taifa, lakini tulipitia more on a private nani ya base kuliko TBF. Kuna program gani ambayo unafanya wewe na TBF au nini hapa Tanzania ambayo mnapanga au?
Kwa kweli ukweli uliopo ni kuwa sipati involvement kubwa kupitia kutoka TBF. Sina uhakika sababu za kutokupata huo ukaribu, labda tunahitaji labda kocha, "Hey Hasheem, what do you think, tufanyaje?" Unajua, sipati hizo involvement, kwa hiyo inakuwa kazi labda na mimi Najua kila nikija ninaweza nikasema nafanya program hapa.
Right.
Najua sina uhakika kama ninahitaji, kwa sababu mi najua kama mimi naweza nikasema tu ninahitaji watu kadhaa kuwafanyisha mazoezi wakatokea.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama nahitaji kubwa involvement nao, ila I believe kama mtu umesikia, okay, Hasheem anafanya kitu kama hichi, labda kama wewe ni mhusika wa kitu fulani, unaweza ukashow up ukasema, you know what, kitu kizuri na mimi nahusika na hii kitu nijihusishe, ila sipati involvement zozote kutoka TBF.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa kazi, ila vinafanyika private. Mi naamini as long as kunakuwa na nguvu na effort fulani inawekwa, inawezekana bila hata ushiriki wa TBF.
That's very true, ambao watu wengi sana wanafanya hivyo hapo na vitu bado vinaendelea.
Alright.
Lakini I recall wakati yuko Marekani, TBF ilikuja kukutembelea kama TBF kule. Ilikuwa ni kukuza basketball au ilikuwa ni kuja kukusalimia tu?
Sina uhakika sababu kubwa ya ile trip. Nakumbuka tu ni baada ya game, kuna watu wanahusika na public relations kutoka timu akaja akaniambia kuna group liko kutoka Tanzania. Nikaenda nikasalimiana nao, nikapiga nao picha. Kwa hiyo hakukuwa na yani hatukuwa na kama labda okay, this is the official, okay, a group came over here, tunakaa chini labda tuongelee, okay, tumekuja all the way to OKC to visit you and this is why we are here.
Official. Yeah. Oh.
Ya, haikuwa kitu kama hicho, ilikuwa okay, kuna group, nikaenda tena, kilo nzuri tu, like okay, labda mi I thought kutakuwa na mkutano, baada ya kukuwa na mkutano au chochote, ilikuwa ni kuja kusalimiana nao tu, kupiga nao picha.
Okay, kuna kitu kimoja ambacho mimi ni fan kwanza kabla ya vitu vyote katika basketball. Napenda kwa game ya basketball. Na siku zote nilikuwa najiuliza kwa nini timu yetu ya taifa ina struggle kweli kweli wakati tuna mchezaji mzuri sana kama Hasheem Thabeet. Ni kwamba wewe ulikuwa hutaki kucheza na timu ya taifa au ni kwamba hawajawahi kupresent kwako wewe? Because I know for a fact, mimi kama kocha nilivyokuwa wa timu ya 3 on 3 nilisema tukifika katika level fulani unaweza kutusaidia, ukakubali katika hilo kitu. Ukasema mimi nitakuwa pale, nitawasaidieni na nitajoin hiyo team. Haujawahi kualikwa kucheza na timu yetu ya taifa au kuna kitu gani kinaendelea?
Sijawahi. Sijawahi. Miaka yangu yote tokea niko high school, I guess, tokea niko college, pros, sijawahi. Even last what the one time that nakumbuka kulikuwapo wanajiandaa sijui na michuano gani, kukawa na group ambayo lina go linaenda somewhere ku represent Tanzania. Nikaalikwa tu kufanya nao mazoezi. Tena sikualikwa, nilikutana na wachezaji kadhaa wakaniambia kuwa kitu hichi kinaendelea kinafanyikia sehemu fulani, nika show up just kama mimi, nikacheza nao mazoezi, nikaondoka.
Hivi hivi unaangalia sura yangu sasa hivi nilipochanganyikiwa. Because wait a minute, you mean to tell me katika hamna mchezaji hapa Tanzania amewahi kufika katika level kama ya kwako? Mtu yote atakayejaribu ku argue kama wewe sio the best player ever kutokea Tanzania, basi ana nia zake za ku argue. Na nchi yetu tunavyoongea katika timu ya 5 on 5 haijawahi kukuomba wala kuongea na wewe kuparticipate, kurepresent nchi yetu.
Kuna viongozi waliopita sijui wa TBF miaka tokea nimeanza college, high school to the pros.
Ndio. Ndio.
Waulize kama kuna mmoja wao amesha kunipigia simu mimi au kunitumia hata message au kwa kutafuta hata watu wanaonijua kuniambia, "Hey, Hasheem, tunakuhitaji uje kucheza kwenye timu yetu." Kama wapo wajitokeze waje hapa ofisini kwako wakwambie.
Wow. Okay, well, hiyo nitafuatilia zaidi kujua tumefika wapi. Ndio maana labda maendeleo yetu yako yalivyokuwa yamefika pale.
But pia also naamini labda hawaamini na vya kwao. Unajua kuna usemi ule sijui nabii hapendi kwao, ila hauhusiani na swala la kukuza basketball Tanzania. Kukuza basketball ilitakiwa iwe first priority.
Priority kweli kweli.
If you have something against me, that's on you.
Right.
Ila first agenda ilitakiwa iwe okay, tuna Hasheem somewhere, tujaribu kumtumia ajaribu kusaidia kukuza mchezo wetu, na sio personal, sorry to cut you off, na sio personal agenda labda madaraka, uongozi na vitu kama hiyo.
Tumtumie. Kwa hata kuko.
Hiyo si kukuza basketball isihusishwe labda mtu Lengo fulani la kumpa. Hata mimi nikija kupewa madaraka isitokuwa tu kwa ajili ya kuja kukuza mchezo wa basketball, kukuza michezo in general. Maybe to me hiyo ita make sense zaidi.
Ndio.
Labda nisije kuwa nikasema tuna specialize na haitokuwa hivyo, itakuwa okay, tunaweza kufanya nini kukuza michezo Tanzania.
Wow.
Nakumbuka niliongelea issue ya michezo ilikuwa imeondolewa mashuleni na hata mpaka sasa hivi sina uhakika kama isharudishwa. But vitu kama hivyo ndo vinatakiwa viwe kwenye conversation, kwenye ma TV zetu, maredio zetu. Tunawezaje kupata kina Samatta wengine wa kwenda kucheza? Yeah, this we talking hoops now, but michezo yote. Mimi nakumbuka when I went to play in Japan, nimecheza miezi 4, contract yangu ilikuwa ya miezi 4 kule. Nimecheza miezi 4. Nilivyosema I'm from Tanzania, kitu cha kwanza haikuwa wanyama, haikuwa Kilimanjaro. Wamemwongelea Philbert, Juma Ikangaa, because he went over there and he won the marathon.
Right.
So they talk about Juma Ikangaa, which I remember growing up in Sinza. Literally Juma Ikangaa anatoka asubuhi anasoma magazeti yake, tunapita tunaenda shule. That guy should be an Olympic committee Tanzania.
Kweli.
Kulitakiwa kuwe na Tanzania, we have a higher percentage of teenagers. Wengi wa Tanzania 60% ni vijana.
60%. Yeah.
Tunashindwa kuandaa squad ambayo tunaweza tukasema tunaiandaa for 2026 Olympic.
Inawezekana kabisa.
Mpaka Olympic inayokuja is 2020 hapo Tokyo.
Yeah.
I may be going. Ila hatuna timu yetu ya riadha, timu yoyote ambayo tunapeleka katika mchezo wowote, sidhani kama wapo camp leo hii. Ila timu ya Japan yenyewe a year ago wako kwenye camp already.
Unajua kitu kizuri sana umesema, ndio maana sisi hata timu ya Wazalendo ilikuwa katika camp kuanzia mwaka jana kuandaa hapo goal ya kwenda Olympics. Na ndio hapo nilikufuata wewe kuambia tukifika katika ile level utakuja kujoin, na ukakubali kwamba utakuja kujoin.
Right. So kuandaa hivi vipaji na hii michuano, wenzetu hawasemi tu tunajiandaa kwa qualification. Qualifications ni watu wengine na wanaenda kuperform kwenye hiyo michezo tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo ni labda sijui kuna pahali mfumo unatakiwa ugeuzwe.
No, I mean ni kuweza kuchambua akili kama ya kwako, ingekuwa tunapata muda wa kukaa because umeshapita katika hizo stages.
Na
Umeishi katika hizo stages, sio umesikia tu. Unajua kuna tofauti kusikia mtu anaongea na kuishi.
right. Yeah.
Ukifanya kwa kitu unaelewa inafanya vipi, inakuwa vipi, matatizo yake ni nini na yote. Ndio maana ulivyoniambia kwamba hawajawahi kutumia na hawajaongea na wewe, inanishangaza sana.
Nakutana nao kwenye events sana sana, labda mama kaalikwa kwenye event ya Basketball Tanzania TBF, ndo maana, yeah, but there's no such a thing like hey, tukutane tufanye hivi.
Ndio inakuwa namna hiyo.
Camp, nimefanya camp ngapi? Zile camp zote ni mimi.
Okay, ngoja niulize kitu kimoja au nisaidie hapa. Nikwambia Basketball Tanzania, ukitumia neno moja kudefine Basketball Tanzania utasemaje? Basketball Tanzania.
Ah, man. Bado.
Basketball Tanzania bado. Okay, kama bado unadhani tunatakiwa kwenda, umesema mengi sana ile structure kuweza kunani kudevelop kuanzia mashule na vitu yote kule.
Yeah.
Sasa twende specifically katika basketball, sio michezo tu yote. Ukianza kuanzia relationship yako leo kuwa na nani na TBF, tunahitaji kwenda wapi? Au katika huu uongozi unadhani wanafanya kitu gani kizuri mpaka sasa hivi ambao wanatupeleka sehemu nzuri? Unaweza kuidentify kwa kitu
Sina uhakika, sina ratiba yoyote. Nahusika sana na masuala ya NBA Africa.
NBA.
Masai Ujiri, Amadou wanakuja Tanzania.
Aha.
Mimi sina uhakika kama washawahi kukutana na na kama washawahi kukutana naye wanaongeaga nini? This is NBA Africa, unapata chance ya kushake hands one of the most elite and exclusive fraternity in the world, bro.
Ndio.
The NBA. Anybody can say anything about NBA, but to be in that fraternity as a coach, as a trainer, as mbeba mataulo, as anything, that's the highest of fraternities in the world.
Ndio. Kweli kweli.
Unaongea naye nini ukikutana naye? Anakuja hapa Tanzania, ana organize one, tunapeleka watoto kwenye Basketball Without Borders.
Well,
Wanaongeaga nini wakikutana na hao jamaa?
Well, ngoja ni kuingilia hapo mara moja, samahani. Nimeona rais wetu Phares Magesa amepiga picha na Adam Silver, anasema analeta mambo mazuri sana hapa. Hiyo ilikuwa mwaka jana, labda tunasubiri kuna mambo mazuri yanakuja.
Mambo gani? Why? See, to grow and to be sustainable, you gotta be transparency. You leading us. You leading the TBF. Tell us, here, this is what we have for this year. And then every month go through it. Tokea, this is how many terms ameshakuwa kiongozi? This is second term.
Sasa miaka, yeah, yes, hii second term katika
What did he do on the first term?
ukiniuliza,
Who's responsible for voting?
well,
There's so many things you gotta look at before you just say, oh, this guy is not a leader. But there's a reason he was elected to do those things.
ndio
Is he responsible? Is he being responsible? But at the end of the day, me, I don't attack one character. As the organization, as TBF, it should be some people who really out there for basketball. Not no any other agenda, no. At the end of the day, you're done with your term. Like, we're gonna ask you, like, so you was a leader for this long, like TBF, what did you guys do?
umefanya nini?
I wonder if there's somebody who hold them accountable. Wizara ya Michezo, like, hey, TBF, we give you this budget, or you did this, this, and this. Okay. Like, I wonder if there's follow-up for things, because I've been doing this camp for 10, 11 good years, but I'll call back or I'll come back and ask some people like, oh, where are those players niliowaweka kwenye camp, nikafanya nao camp wako wapi? Akaambia, "Ah, wamerudi kwao." Like, it's supposed to be kila mwaka nikirudi naangalia, okay, leo tumekuza hivi, data yetu inatuonyesha hivi, watoto hawa kadhaa wamekuja Marekani kwa ajili. Hakuna vitu kama hivyo. Ni watoto ambao wanaishia kuja Marekani ni wale wanao email me personal. Kama una personal info zangu, then you can't get a chance. Kwa hiyo wapo wale ambao wananitumia message kwenye Facebook like, hey, Hasheem, nahitaji, and then me now direct, okay, here's the number, call him. There's a bunch of kids going to school in America.
Kweli.
And that's not because the people who are actually supposed to provide these opportunities hawafanyi kazi hizo. Hao watu ambao mnakutana, mnapata chance ya kukutana na kina Adam Silver, sijui kina Amadou. Wao hao jamaa wanaleta basketball players kila siku ninaongea. Kuna mtoto kutoka Cameroon, Nigeria, Senegal katua US kwa ajili ya basketball. But how about Tanzania?
Well, kuna ufuatiliaji na tunaweza kusema ni rahisi kuongea, lakini kufuatilia I think ndio imekuwa tatizo letu kubwa sana hapa. Na ukiangalia sasa hivi katika under uongozi huu mpya wa Phares Magesa, najua ametuambia mambo mengi sana anaweza kufanya mpaka sasa hivi. Kwa kweli kama unavyosema, hatujafika pale pale, labda term yake haijaisha, labda huko mwisho tunaweza kuona kitu tofauti, lakini mpaka sasa hivi hatujafika katika mengi aliyotuambia. Na umetaja kitu kizuri sana, umesema transparency ambayo na kuhold watu accountable. Kuna vitu vingi sana tunaongea, lakini ile njia ya kuweka transparency na kuhold watu nani accountable ndio tatizo letu, mimi nadhani kubwa sana linakuja pale katika uongozi wetu wa sasa hivi hapa, especially nikisema nikiangalia rais wetu Phares Magesa ambayo kwa kweli katika kupiga picha ni number one katika kupiga picha. Hivi hajawahi kupiga picha naye?
Yeah, well, we can look at it that way, but also it shouldn't be almost like a personal. I don't have anything personal against nobody. I hope this goes to a whole lot of basketball people here in Tanzania, because I hear things, I talk to a lot of people. Me, I don't have anything personal, man. As long as at the end of the day, if you're not getting done what you're supposed to do, you can't really come to me and tell me anything, because I'm doing my part.
Right.
I know how hard I'm putting 6 to 7 hours a day on myself. So if I come to the other side, I see like, yeah, Hasheem's not doing that. So to me, that really, like, I'm like, you over there doing nothing totally, completely nothing. At least I'm doing these 7 hours, I'm not where I want to be. I want to be somewhere.
Right.
I have my personal goals and things like that. So I try to hold myself accountable, and I let the people who are around me hold me accountable. You just Just can't expect, you can be just a leader and not doing your part and then don't let anybody hold you accountable. Like, who are you?
Kabisa.
You're not, you didn't put yourself over there.
Kabisa kabisa. Ni wananchi ndio wamekuweka.
There's people who are responsible for you being there.
Right. Ndio.
So you as a leader, yeah, of course, you should take criticism. You should accept it.
Kweli, kweli kabisa.
You should be like, you know what? You say that, okay, I'm not doing that, I gotta do better. It can be like, oh, wananikosoa tu kila siku wananikosoa. Okay, wanakosoa for what? Angalia wanachokukosoa, kifanyie kazi. As a leader, come better. That's it. No, it's not personal vendetta. There's like nothing personal. Like, unless you have personal agendas, then you feel like you've been attacked personally.
Kweli kweli. Okay, swali la mwisho ambayo sitaki tuende mbali sana. Wewe Hasheem Thabeet, unadhani tukishamaliza chapter yako ikishafungwa kitabu cha basketball, unadhani unataka kufanya nini hapa Tanzania? Kwa Tanzania ukishafunga kitabu tusema Hasheem Thabeet alikuwaga mchezaji wa basketball, alifanyaga A, B, C and D. Kitu gani?
Oh man, and I have so much, man. I have so much stuff that ambazo nataka kufanya nikimaliza basketball. Later on, when I'm old enough to be in the government, I'll give it a try. But as of now, I'm young. I still wanna actually still play basketball and then do businesses. Maybe later on, if I were to do things in Tanzania, and be in agriculture.
Agriculture.
Yeah, kilimo, aquaponics,
Yes.
stuff like that. Beside that, labda kufanya biashara tu, as you know, young, successful, brother here. I believe, biashara unaweza ukafanya mida yote, ila at a certain age I want to be into politics.
Good. Na advice kwa Watanzania kule ambao wanakuangalia, especially wale watoto wanaocheza basketball na wanataka kufika sehemu uliofika wewe, because wewe umefika katika the pinnacle ya basketball tunayojua kucheza NBA. Najua, oh, kwanza sijakuuliza hii kitu. Wewe ulicheza nani Blazers, alafu ukaenda OKC, alafu zimetoka kucheza hapa juzi Dame na nani. Hajaongelea kitu hata kidogo, inabidi nikuulize hapo pamoja.
Yeah, it was overwhelming.
Wewe ulikuwa unashangilia timu gani katika pale mbili? Blazers au OKC?
Okay, so, yeah.
OKC. Alright.
Lillard, long range three, and it's good at the buzzer! Damian Lillard!
Na what went wrong?
I have a good friendship with Russell, so I was going for Russell. Yeah.
Kwa una kitu gani kimeenda wrong na OKC?
That was a big shot.
Ya Dame.
Yeah.
I mean, okay, that's one shot. Lakini kwa kuna series, imeenda 5 games.
Yeah, it's supposed to be.
What went wrong?
I wanted it to be Game 7, but I just think the way Blazers told some games, that's how you ended up losing. Especially playoff. You play the same team, you gotta play them 7 times. You're thinking so. Sometimes you just things not going your way, and the other team have the momentum. It could be dangerous. That's like that. What happened to that series is actually, and that's an NBA play.
That's the NBA kabisa.
That's a playoff basketball, NBA playoff basketball.
Right, true. Okay, alafu do you think hii criticism inaenda kwa Russ sasa hivi iko warranted? Because watu wengi wanasema kwamba okay, Russ hatakiwi kuwa namba 1 sasa hivi, Russ anatakiwa kuwa namba 2. Hiyo ndio narrative inaanza kutembea sasa hivi. Do you think iko warranted?
From fans, I don't think it's warranted. Russell can you go? He goes hard, man. Mnaangalia kila siku usiku Russell, he'll go to work.
Sawa sawa.
Russell don't take nights off.
Sawa sawa.
Kwa hiyo, I just maybe they need a shooter.
Sawa.
They don't have a guy that just knock shots down. You have Dame, you have CJ.
Right.
You can't say I have Russell and PG to do what CJ and Dame doing. You need one more.
Exactly. Hiyo tofauti, right.
You need one more. Like how LeBron always would go bring guy like Kyle Korver.
Shooters around him, right.
Russell maybe need a shooter. He needs a strict shooter, like somebody who would knock crazy threes.
Kweli kweli.
Because they had Andre Roberson got hurt, and he wasn't even a great, great shooter, but he'll knock down an open shot.
Ndio.
They bring in Terrence Ferguson, a young boy, you really don't expect much.
Ferguson from Australia.
Yeah, you're not going to expect much from him from the corner. He's a slasher.
Yeah.
So they actually maybe need a shooter that'll be successful. A shooter, somebody that will play like KD playing for Golden State.
Sawa sawa. Okay, yeah, so kwa watoto wale Tanzania wanaoangalia basketball, wanaokuangalia wewe, wanao look up kwa Hasheem, wanaotaka kufika au kutembea katika your footsteps kufika ulipofika, una message gani kwa wao?
Kwa vijana wa Tanzania, ukitaka to achieve the impossible, inabidi uwe na malengo, sio malengo ya muda mfupi, malengo ya muda mrefu. Uwe na sijui ni kama uwe na motisha ya kwako mwenyewe kwanza ya kufanya kazi kufikia unapotaka kwenda na kukazana tu, kuwa na juhudi katika unapofanya, kwa sababu unapokuwa unaanza inakuwa ni wewe hujui. Kama nilivyokuwa nakwambia mwanzoni, nimecheza 6 years, 3 years of high school, 3 years of college before I got to pro, and nobody had no idea nilikuwa wapi.
Right. Kweli.
Unajua watu wote wameanza kunisikia Hasheem baada ya kufika NBA.
Kweli.
Unajua, kwa hiyo kuna kuwa na zile muda ambao utakuwa unapitia labda mazoezi, labda kuna process ambayo unatakiwa upitie ambayo utaiona kama ni ngumu sana, ila cha msingi ni kukazana nayo na kuendelea nayo hivyo hivyo.
Kweli kweli. Asante sana, man.
Asante bro.
Nice having you here.
Man, yeah.
All right. Asanteni sana Watanzania.